Kutoka jijini Arusha hadi LOLIONDO, makao makuu ya wilaya ya Ngorongoro, ni takriban kilomita 400. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limezima majenereta makubwa mawili ya kuzalisha umeme uliokuwa unatumika kwenye wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha na kuwasha umeme wa gridi ya taifa. Majenereta hayo ambayo yamezimwa na TANESCO yalikuwa yamewekwa kwenye eneo la mji mdogo wa WASO uliopo LOLIONDO, makao makuu ya wilaya ya Ngorongoro, ambapo TANESCO inataja kuokoa shilingi bilioni 1.7 kwa mwaka, fedha zilizokuwa zikitumika kwenye shughuli za uzalishaji pamoja na utengenezaji wa mitambo ya kuzalisha umeme kupitia majenereta hayo. Meneja wa TANESCO katika mkoa wa Arusha, Mhandisi Herin Mhina, anasema mradi wa umeme kutoka wilaya ya Longido eneo la Gilailumbwa ndio ambao umeunganishwa hadi Ngorongoro na gharama yake ni shilingi bilioni 2.9.
Wilaya yetu ina wateja 2243 na makusanyo kwa mwezi ilikuwa ni milioni 31. Unaweza ukaona mapato na gharama za uendeshaji zilikuwa havioani kabisa, na mahitaji ya juu kabisa ya wilaya mpaka sasa ni megawati 0.4. Malengo ya mradi. Mradi huu lengo la kwanza ilikuwa ni kuunga wilaya yetu ya Ngorongoro na gridi ya taifa, na malengo ya pili ilikuwa ni upatikanaji wa umeme wa uhakika lakini wenye bei nafuu kwa uchumi wa kati wa Tanzania na Tanzania ya viwanda, kwa sababu sasa hivi tumetoka kwenye voltage ya 11, ule msongo wa 11 kV, na hii gridi tuliyounga ni ya msongo wa kV 33. Lengo lingine la tatu ilikuwa ni kupunguzia shirika na serikali gharama kubwa za kuzalisha umeme kwa kutumia diesel, na lengo lingine ilikuwa ni kuimarisha usambazaji wa umeme katika wilaya yetu ya Ngorongoro, kwa sababu mradi huu, ndugu mgeni rasmi, tumejenga kilomita 79. Kwa hiyo tumeongeza wigo wa mtandao wa umeme katika wilaya ya Ngorongoro. Gharama ya mradi ni bilioni 2 na milioni 910,708,751, ni bilioni 2.9.
Huu ni mradi unaotazamiwa kuleta ahueni kubwa kwa shirika la umeme nchini kwa maana ya kuepusha gharama za ziada zilizokuwa zikitumika kwa mfumo wa jenereta, lakini pia wananchi kupata uhakika wa huduma ya umeme. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ametoa angalizo la kulindwa kwa miundombinu ya umeme.
Tutayazima rasmi majenereta, manake sasa LOLIONDO inaendelea kuwa na umeme wa uhakika zaidi, kwa sababu gharama ya mwezi ilikuwa takribani milioni 138 kwa maana ya gharama ya dizeli na oili milioni 138, na wakati wateja kama 2000 na ushee wakilipa bili ilikuwa ni kama milioni 32 tu. Kwa hiyo karibu milioni 100 kama na tano hivi ilikuwa ni fedha ambayo ni ruzuku ya serikali kuhakikisha wana Ngorongoro hawakai kwenye giza. Tumshangilie na tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa muda mrefu kituo hiki kimekuwa kikifanya kazi kupitia majenereta, na unaposema majenereta, majenereta yanatumia mafuta na ilikuwa tugharimu karibu bilioni 1.7 kwa kila mwaka kwa ajili ya kununua mafuta, lakini pia oili kwa ajili ya mitambo hii. Kwa unaweza kuona kwamba tunaenda kusave kiwango kikubwa cha pesa ambacho pia kitaweza kutumika katika kazi zetu nyingine ambazo zinaendelea karibu nchi nzima. Lakini la pili, mahitaji ya umeme ya wilaya hii ya Ngorongoro yamekuwa yakiongezeka, na uwezo wa kituo chetu mpaka sasa ilikuwa ni kuzalisha megawati 2.2. Sasa tunapoingia katika mfumo wa grid, kwanza pamoja kuingia kwenye grid, lakini pia tumekuza au tumeimprove line yetu iliyokuwa katika msongo wa kilovolt 11 kwenda 33.
Sasa yote hayo yanafanya kwamba hata ule uhitaji wa umeme ambao upo katika wilaya hii basi ujitosheleze, na hii ina attract, inavutia wawekezaji. Wilaya ya Ngorongoro ina vivutio vingi, kuna viwanda vinajengwa huku, kuna hoteli na maeneo kama hayo. Sasa kwa hiyo mahitaji ya umeme kwa sasa hivi tulionayo kwa wilaya hii ni karibu megawati, tunaenda kwenye 0.4 around hapo megawati. Lakini sasa bado hatuna maana kwamba hakuna wateja ambao wanakuja kutaka umeme, wako wengi ambao wanataka umeme huu. Kwa sasa hivi ni uhakika, na hii itachochea maendeleo makubwa sana ya wilaya yetu.
Mategemeo yetu sasa, tunategemea walau kwa sababu wilaya hii ni wilaya ya ufugaji, watatuwekea walau hata kiwanda cha nyama, kwa sababu umeme uko wa uhakika, na sisi wafugaji tuanze kunufaika kwa kupata kiwanda cha nyama ili tuweze kupata manufaa ya umeme. Sasa tujue kwamba imekuja. Lakini kiujumla swala la umeme nina uhakika sio kwa mfugaji, sio kwa mkulima, sio kwa mfanyabiashara, ni manufaa kwa wote. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali wapambane waweze kututengenezea kiwanda cha nyama ili tuweze kunufaika na mifugo yetu, ili tusiendelee kutafuta soko, maana tunahangaika kutafuta soko sehemu mbalimbali, tunapeleka Kenya, tunapeleka wapi, kwa sababu kwetu hatuna soko la uhakika. Lakini tunaamini wakiweka kiwanda cha nyama tunapata soko la uhakika.
TANESCO inasema baada ya Ngorongoro kwa sasa nguvu kubwa inaelekezwa kwenye maeneo mengine nchini ambayo bado hayajapata umeme wa gridi ya taifa, ikiwemo yale yaliyo kwenye mikoa ya Kigoma na Katavi. Ramadhani Mvungi, Azam News, LOLIONDO, Ngorongoro, Arusha.